Naam. Mtazamaji wa Trend TV, e bwana, tuko hapa leo kukupa ripoti kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Mange Kimambi siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana bwana Mange aliruka live na amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na vitu ambavyo vilikuwa vina trend mitandaoni. Kwanza kabisa Mange Kimambi bwana ameizungumzia hii issue ya ugomvi wa Niffer na RESTY na mambo mengine mengi sana ambayo yanamuhusu bidada huyo. So nataka hapo kwanza kabisa umsikilize Mange alichokisema kuhusiana na sakata zima la Niffer dhidi ya ugomvi wa RESTY na mambo ya kuchangisha pesa za Kariakoo. Unaona, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Niffer baada tu ya maafa kutokea, kuna issue ambayo ili happen bwana. Niffer alikuwa yuko Dodoma, ametoka kuzindua duka lake jingine huko Dodoma. Alikuwa yuko Dodoma anazindua duka lake jipya, lakini duka ile habari kuhusiana na duka lake kule Dodoma ilipotezwa na issue ya gorofa kudondoka Kariakoo. Sasa kwa mujibu wa Mange anasema kwamba kutokana na hilo basi akaona kwamba okay, sasa hivi hata kama nimezindua duka hakuna mtu ambaye atajali kuhusiana na mimi kuzindua duka jipya Dodoma, ila watu sasa hivi masikio na habari zote wanasikiliza kuhusiana na kudondoka kwa gorofa Kariakoo. Kwa hiyo moja kwa moja ikapelekea Niffer akaamua kudandia hiyo kiki ya gorofa kudondoka Kariakoo kwa mujibu wa Mange Kimambi alichokizungumza. So hebu msikilize hapa Mange Kimambi mwenyewe.
Anyway, au mambo mengine ya Kariakoo ya nini nini, ule mtoto yani ile issue ya Kariakoo, me the way I saw it ni kwamba Niffer alikuwa anafanya issue zake huko Dodoma. Ile issue ya Kariakoo ilivyotokea, kiki yake ikafa. Watu wote attention Kariakoo, ikabidi akadandie na Kariakoo ndo akapata hayo matatizo. Mimi naambieni ule mtoto hakuna mtu anayemchukia like the way people think, si watu wanamchukia, no, but hakuna mtu anamchukia. Kwa nini watu wamchukia mtu just because she's working hard, eh? Kuna watu wangapi Tanzania they work hard, eh? And they have my business. Yule nani yule as Director John, kuna mtu jamani, natumiwa zawadi nyingi afu nashindwa kwa sababu naongea nashindwa kusema asante. I have so many gifts but I can't, sababu inabidi niache story. Okay, naomba kwanza niache story niongelee gift because gift ni nyingi. Mi niko business story, watu wataacha ku you guys so much. King Nice, thank you. Yesu wangu. Said W.
Yeah, so hapo Mange alitaka kuzungumza kuhusiana na hii issue ya Niffer na mambo ya michango ya Kariakoo, lakini alikuwa yuko live TikTok actually. Kwa hiyo alivyokuwa anaona gift zinatumwa akaanza kwanza kutoa response kuhusiana na the way ambavyo watu wanavyomtumia gift na vitu vingine kama hivyo, lakini akaendelea akazungumzia hilo swala kiufasaha zaidi kuhusiana na kwamba zile pesa ambazo Niffer alikuwa ana donate angezipiga tu, kwa sababu sio mtu eti ni mwaminifu kiasi hicho, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba Niffer she's not that faithful, kutokana na kwamba kama unakumbuka, kwa mujibu wa Mange anasema kwamba kuna baadhi ya nyakati alikuwa anaenda kuchukua bidhaa South Africa, lakini alikuwa anawaambia watu kwamba yuko UK. Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna mpaka picha ambazo Juma Lokole aliposti zikiwa zinamuonyesha Niffer anaumwa, lakini zile picha kumbe ambazo Niffer aliposti kwamba yuko hospitali muda huo, zile ni picha ambazo zilikuwa zimetoka Google na watu wakaenda kutoa ushahidi kwamba hizi picha amezitoa Google, na Niffer ilikuwa ni aibu sana siku ile kwa sababu watu walisanuka mapema kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la fedhea. Sasa kutokana na vitendo kama hivyo vinaonyesha kwamba sio mtu ambaye yuko clear kihivyo kama the way ambavyo watu wanavyofikiria, lakini ni msichana ambaye anajitahidi kuchapa kazi. Umeona eh? Lakini hizo mistake zipo kama binadamu. So Mange Kimambi ameelezea sasa, ukija kwenye upande wa pesa sio mtu wa kumwamini kwa sababu hizo pesa alikuwa anazipiga kiulaini kabisa. Umeona bwana. So msikilize hapa Mange akilizungumzia hilo tena kwa mara nyingine.
Angepiga tu, yani hiyo piga huwa angepiga. Alafu Niffer ni mwongo mwongo. Kuna vitu vingi ambavyo yani nyie ni kwamba mpo kwenye app yangu. Mnakumbuka kuna kipindi alikuwa anawapostia kwamba yuko UK. She's in UK. Mimi nikapeka kwenye app yangu. She never went to UK, she was in South Africa. Yuko South Africa kwenye mall, ananunulia vitu, anadanganyeni yuko UK, yuko London. Huyo ni mtu leo wa kuchangisha pesa huyo? Hmm? Sio hivyo tu. Hiyo saluni yake sometimes anaweka picha katoa Google za watu wanasukwa, anasema ni kwenye saluni yake. Huyo ni mtu wa kuchangisha watu hela, kwamba useme ni mwaminifu wa kuchukua hela za watu wanachuza maafa, sijui za foundation, sijui za bwana.
Niffer ni mjanja mjanja kama wajanja janja wengine. Hmm? Cha kufanya yeye tu afanye biashara zake na watu mnaamua kumsapoti mumsapoti, but Niffer sio mtu wa kuchukua michango sio ya kwenda kumsaidia nani, sio, she's not. Angepiga tu, yani hiyo piga huwa angepiga. Alafu Niffer
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo Mange amezungumza, lakini wadau pia wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo Mange Kimambi amevisema. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana Mange akiwasema watu wengine mkweli, ila akimsema Niffer ni muongo. Hii nchi bwana. Kwa mtu anasema kwamba bwana ni mimi tu au na nyie pia mnaona matundu ya pua ya dada hayana uwiano. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mganga wa Niffer ni kiboko, mtoto mdogo amesumbua wakubwa, watu wazima kwenda live kumuongelea. Aisee, huyu binti huu muda ni wa kufanya mambo makubwa na mazuri haraka haraka, apite humu humu wanako mjadili afanye mambo yake. Kwa mtu amesema hivyo kwamba kipindi hiki ambacho Niffer watu wanamjadili, unajua hizi zote hizi ni publicity kwa mtu ambaye ana akili, mtu ambaye anatumia, kama mtu unafahamu vizuri, vizuri showbiz, unaelewa kabisa kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi ni publicity kwake, kwamba kama watu wanamzungumzia mpaka Mange Kimambi huko Marekani anamzungumzia Niffer, it means kwamba ni muda wa Niffer sasa maybe kufanya mambo yake, akilaunch vitu vyake sasa hivi chapchapu vinaenda kiulaini tu, kwa sababu amekuwa ni topic of the town. Yani kivyo vyote vile utrendi kwa jambo zuri, utrendi kwa jambo baya, unaweza ukalitumia kutengeneza pesa positively kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria hivi vitu deep. So hiki kinachoendelea, hata kama Niffer akizungumzwa kwa mema, hata kama akizungumzwa kwa mabaya, ndo muda wake yeye sasa hivi sasa kutumia hii kama fursa, kwa sababu tumeona wakina Diamond si hawa kila siku wanasemwa vibaya na wanaendelea kufanya mambo yao yanaenda. So it is what it is. So hizo ni baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo baada ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha bidada Mange Kimambi akiwa ameruka live huko TikTok akiwa anazungumza kuhusiana na hii story ya kumuhusu Niffer. Kuna mtu amesema kwamba mpaka sasa hivi Niffer anashinda mechi zaidi ya Makontawa. Kwa mtu anasema bwana dada kaanza kunenepa. Kwa mtu anasema bwana kwa hiyo mapasta kumbe na wenyewe nao pia wanatoa sadaka kuhonga. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana huyu Niffer nyota yake inazidi kung'ara Tanzania na ulimwenguni. Yaani anaumiza vichwa watu wengi duniani. Hii ni level ya juu sana kwa binti mdogo kama huyu. She's blessed. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na hii issue ya Mange Kimambi kumzungumzia mwanadada Niffer. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.